Oh yes, unamzungumzia John Raphael Bocco, pia mfungaji bora, unasema kwamba kwa wakati mkubwa hapa nchini Tanzania. Anacheza ndani ya klabu ya soka ya Simba. Amekuwa na utawala mkubwa sana akiwa nahodha, akiyafanya makubwa kuisaidia klabu hiyo kuchukua mataji kadhaa. John Raphael Bocco ni jina lake limezidi kuwa bora kabisa na kubwa, lakini maisha yanaendelea na upepo unavuma, huwezi kujua kwamba unatokea wapi. Upepo umetulia kwake sasa hivi. Nazungumzia ukame ambao unamkabili ndugu yetu John Raphael Bocco kwa ajili ya kupachika magoli katika klabu hiyo pia. Sawa, eh? Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti sana. Baada ya ukame wa muda mrefu, ameshaanza kukabiliwa pia na masuala na changamoto kadhaa kwamba hafungi Bocco Bocco, lakini hizi habari zikafika katika meza ya ndugu yetu mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Simba, anamzungumzia Ahmed Ally. Ameandika waraka huu hapa, naomba usikilize. Nani anamkatia tamaa John Bocco? Ameuliza swali. Ni kweli tangu ligi ianze na sasa tukiwa kwenye raundi ya 11 John Bocco hajafunga bao hata moja, na kwenye Kombe la Mapinduzi amepata nafasi ya kucheza mechi ya kwanza pia ya kufunga. Maoni ameanza mara akasomea ukocha, mara atupishe, mara kachoka na kadhalika. Acha tukumbushane wanasimba, maana hiyo ndo sifa yetu kubwa. Msimu wa mwaka juzi, mwaka 2019 mwaka 2020, John Bocco ndio alikuwa mfungaji bora namba 2 wa klabu akiwa na magoli 9, nyuma Meddie Kagere alikuwa na magoli 22. Baada ya ligi msimu huo kuanza, Bocco alifunga goli lake la kwanza raundi ya 19 kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Can you imagine? Yani unaweza ukadhani kuanzia raundi ya kwanza Bocco hakufunga akisumbuliwa na majeraha, lakini aliporejea dimbani akafunga na akamaliza ligi akiwa na mabao 9. Ehe, msimu uliopita 2021 hadi kufikia raundi ya 11 alikuwa na magoli 6, tena aliyafunga kwenye mechi tatu tu ikiwemo hat-trick dhidi ya Coastal Union, lakini mwisho akawa mfungaji bora wa ligi. Wanasimba wenzake, Tembo hata akonde vipi hawezi kulinganishwa na swala. Bocco hata achuje vipi hawezi kushindwa kufunga goli 10 kwa msimu, haijalishi ni kwa kiasi gani amechelewa kuanza kufunga. Ni wajibu wetu kusimama naye, kumpa moyo, kwa sababu ukweli ni kwamba bado tunahitaji magoli yake. Tunapaswa kumheshimu John Raphael Bocco. Mataji 6 tuliyopata hivi karibuni tumepata chini ya utawala wake. Muda wake utafika na atafanya anachofanya, hatuna mashaka naye. Kwetu sisi John Bocco ni mchezaji kiungo na kipenzi chetu, hatupaswi kumdhihaki, hiyo sio tabia yetu. Kamaliza hivyo ndugu yetu Ahmed Ally. Hapa ni HTM TV. Hizi ni simulizi tu za matukio mbalimbali ya kimichezo. Endelea kuwa na sisi, usisahau kwamba tutakufahamisha kuhusiana na fainali za Mapinduzi, bila kusahau kwamba stori mbalimbali ambazo utakuwa unazipata hapa hapa.